Yule mtoto wa jana kanifanya, yule mtoto wa jana kanifanya kama sijielewi. Yule mtoto wa jana kanifanya.
E bana, tukushukuru sana kwa wao ambao wanazidi kutufuatilia pia kwenye mitandao yetu mbalimbali ya kijamii. Big up sana kwenu. Amani sana kwa wao pia ambao wameshabonyeza alama ya subscribe ambayo iko chini ya video yako na kubonyeza alama kengele ili kujihakikishia uhakika mkubwa zaidi wa kuendelea kupata taarifa na habari zetu mbalimbali za kiburudani. E bana, kuna mambo mbalimbali ambayo yanaendelea sasa hivi kwenye mtandao wa kijamii, mitandao mbalimbali ya kijamii ambayo yanahusiana na show ambayo iliweza kufanyika kwa siku ya jana kwa ndugu zetu Green City Mbeya pale. Bana, Mbeya ilifanyika show kubwa by the way. Ilifanyika show kubwa mpaka ikapelekea walinzi au wale wasimamizi au wale security guide wale wakashindwa bana kuwa guide watu, wakashindwa kuwazuia watu ili wasifanye vurugu pale kwenye show. Sasa wakati show inafanyika bana, kuna mambo mbalimbali ambayo yaliweza kuibuka kwa siku ya jana. Moja kati ya mambo ambayo yaliweza kuibuka bana, kuna mambo kama mawili hivi ambayo kidogo yanatishia pia hata usalama wa msanii, lakini pia yanatishia pia usalama wa watu. Moja kati ya mambo hayo ni baada ya tukio la mtu mzima. Wa kwanza tuanze na Mbosso. Bana, Mbosso wakati ana perform kama uliona hapo mwanzoni bana, Mbosso kuna shabiki alitoka chini akapanda juu, alitaka kumpora kama kofia hivi. Alivyotaka kumpora kofia, lakini uzuri Mbosso akawa ameishikilia pia kofia yake vizuri. Mwisho wa siku jamaa akarudi na Mbosso akaendelea zake kama kawaida kuendelea kuperform na akaendelea kuperform kawaida na show yake. Lakini tukio pia lingine la pili ambalo limeibua hisia na lilikuwa la hatari pia hata kwa maisha ya msanii bana, ni tukio ambalo aliweza kufanyiwa Zuchu. Bana, Zuchu wakati ana perform kama ulivyoona, lakini kama nitakuja nitakuonyesha pia hapo na alichokizungumza Zuchu kwenye show. Bana, wakati Zuchu ana perform mawe yaliweza kurushwa, yalirushwa malapa, vitu vingi zaidi vilirushwa na wakimtaka bana Zuchu aondoke kwenye stage asiperform. Sasa hatujajua shida ilikuwa ni nini mpaka ikapelekea maswali kama hayo. Lakini yote kwa yote mpaka mawe kurushwa, lakini watu wakapanda stejini, wakaanza kuchukua nini? Wakaanza kuchukua yale vile vitu ambavyo wamerusha na nini. Kwa hiyo kidogo pia iliibua hisia za watu na ikapelekea pia ikaingiza hofu pia kwa mashabiki, si ndio? Na kwa wapenzi mbalimbali na wadau mbalimbali wa muziki. Sasa nimekusogezea hii hapa kwa sababu pia ni wakati wa kuandaa matamasha, lakini wakati wa kuandaa pia wa kutengeneza stage bana, inabidi pia tutengeneze stage ambayo ni kubwa, lakini pia kitu kingine tutengeneze distance pia kati ya mashabiki na wasanii mbalimbali, kwa sababu hii imeonyesha kwamba kama stage ambayo ilitengenezwa, kama umeiona vizuri bana, ni moja kati ya stage ambayo imetengenezwa kiloko tu, yani ipo karibu sana na mashabiki, hata mshabiki kumfikia pia msanii inakuwa ni rahisi. Kwa hiyo ni jambo ambalo ni hatari zaidi kwenye maisha ya msanii na maisha ya watu kwa ujumla. Wewe umefanikiwa kuiona hiyo, angalia hichi au tazama hichi na sikiliza pia hichi ambacho Zuchu aliweza kukizungumza kwa siku ya jana wakati anarushiwa mawe stejini.
Subiri, subiri, subiri. Wewe kwa nini unarusha vitu juu ya stage? Wewe kwa nini unarusha vitu juu ya stage wewe? Kwa nini unarusha kitu juu ya stage wakati naimba? Wauni! Kwa nini mnarusha vitu juu ya stage sasa? Ah ah. Korofi wao huko.